Unisamehe sana mwanangu kwa yote niliyokufanyia. Yaani ilifikia kipindi hadi nilitaka kukuua pasina likujua kwamba wewe ni damu yangu. Naomba unisamehe sana mwanangu. Yaani nikikuangalia najisikia vibaya sana. Moyo wangu unaniuma sana kwa yote niliyokuwa nakufanyia. Hata ungekuwa unaongea hata kidogo, unaambia kwamba mama, nimekusamehe, nahisi ningefarijika kwenye moyo wangu. Kumbe mdogo wangu Kibena alikuwa sahihi kukuleta hapa nyumbani. Alikuwa sahihi mdogo wangu, mpaka namkumbuka sana, na sijajua mdogo wangu kaenda wapi. Arudi tu nimpe shukrani zake.
Mama, mama.
Moyo unaniuma sana, unaniuma sana mwanangu. Nikufanyie nini ili unisamehe? Maana najiona nina makosa, najutia dhambi zangu kwako, lakini naomba unisamehe sana mwanangu. Sikufanya kwa kukusudia, ni watu tu wamenipa kazi ya chuki ili niweze kukuchukia damu yangu, ila naamini umenisamehe, si eti mwanangu?
Vipi kaka, mbona kama una mawazo, unaumwa?
Mimi siumwi, lakini kiukweli akili yangu haipo sawa. Unajua, hapo nyuma kabla wewe kuja hapa, kuna matatizo mimi yamenitokea, na matatizo yenyewe kulikuwepo kuna mtoto ambaye naishi naye kama mtoto wangu, japo nilimuokota. Nimepitia changamoto nyingi sana nikiwa na yule mtoto. Mara kadhaa alikuwa anapotea, anarudi, anapotea, anarudi, lakini tilipu hii amepotea mazima, na mpaka dakika hii sielewi ni nani amemchukua na sielewi yuko wapi. Nimemtafuta ndani ya siku 3 lakini sijafanikiwa kumpata. Kwa hiyo kila nikikaa nakaa namfikiria yeye tu.
Pole sana kakaangu, usikate tamaa, Mungu atakusaidia, utampata mtoto wako.
Nashukuru kwa maneno yako ya faraja na imani hiyo pia, maana nimeshamzoea mtoto wangu, siwezi kuishi pasipokuwa na yeye, ila nashukuru kwa kunipa moyo. Na kuhusu swala lako, leo jioni tutapitapita kwa majirani, tuanze kuulizia, tuangalie labda kuna mtu anaweza kawa anamfahamu ndugu yako.
Nitashukuru sana kaka kama utanisaidia.
Basi sawa, kuna mboga pale ndani, sio vibaya kama kunisaidia kupika pika.
Sawa. Haya.
Mbona kama nimesikia kishindo maeneo haya? Huyu ni nani? Eh, mwanangu.
Huyu ni nani aliyekuja hapa? Naona bado wanaendelea kumfuatilia huyu mtoto. Sasa inabidi niwe makini sana, maana sasa hivi sitaki kufanya uzembe tena.
Dada, dada. Sasa dada, mimi natoka mara moja, naelekea kwenye mishemishe zangu. Tutaonana baadaye basi.
Sawa kaka yangu, kazi njema.
Haya, poa, baadaye.
Sawa. Maskini ya Mungu, LONI afahamu kwamba mtoto yupo kwa Laika. Sijui nitamwelekezaje ili ajue kwamba mtoto yupo kwa Laika. Nikisema nimuonyeshe mtoto alipo atashangaa sana, maana mi ni mgeni. Sijui nitafanyaje ili nimwelekeze akamchukue ile mtoto ili na mimi nije nimchukue. Ngoja nitafanya kitu.
Vina, kwa sasa mpango wako umefikia wapi?
Mkuu, kwa sasa mpango wangu unaenda vizuri. Nimekaribia kumpata yule mtoto na nakuahidi nitakuletea huyu mtoto hapa. Kama niliweza kumleta LONI, na huyo mtoto nitaweza kumleta.
Safi sana Vina, kweli kazi unaweza kufanya. Cha msingi ni kinachotakiwa kuwa makini sana, maana binadamu wana akili nyingi kuliko sisi.
Nalijua hilo mkuu, ndo maana natumia sana akili nyingi ili kumpata huyo mtoto.
Napenda sana unavyojituma. Hakikisha unaniletea huyo mtoto, maana mtoto kwangu ana thamani kubwa kuliko mtu yoyote.
Sawa mkuu, nitapambana kwa hali na mali ili niweze kukuletea huyo mtoto.
Sawa, unaweza kwenda.
LONI, nimekuita hapa kwa jambo moja. Nataka nikutoe hofu kuhusu mtoto. Kuanzia sasa hivi usihangaike tena kumtafuta mtoto, kwani mtoto ameshapata wazazi wake.
Unasemaje wewe? Au wazazi ni kina nani waliochukua sheria mkononi ya kuja kumchukua mtoto, ikiwa huyo mtoto mimi ndo nimemuokota na nimemlea mpaka sasa hivi yupo hai? Ni nani huyo mzazi wake alopata ruhusa kuja kumchukua mtoto bila kuniambia mimi?
Usiwe na haraka sana kutaka kumjua mzazi wake. Nimekuja hapa kukuambia tu uendelee na mambo yako, kwani mtoto yuko sehemu salama. Ikifika muda sahihi, ukihitaji kuwajua wazazi wake utawajua, ila kwa sasa ni mapema mno.
Wazazi wake? Hapana, siwezi kulizika kwenye hili. Lazima niwajue kabisa hao wazazi wake ni kina nani na kwa nini wamekuja kumchukua mtoto pasina kuniambia mimi.
Bila shaka wewe ni Vina. Ila leo sijaja kwa ubaya. Nimekuja kama rafiki yako. Vina, nahitaji nifanye kazi na wewe ili tuhakikishe tumpate mtoto.
Siko tayari kufanya kazi na wewe, namtumikia mkuu wangu.
Inawezekana vipi kufanya kazi na mtu ambaye amejifunika sura muda wote?
Hivi ushawahi kumuona?
Haya ya kuhusu. Kwa hiyo unafuatilia mambo ya watu.
Vina, nakupa muda wa kufikiria, halafu njoo unipe majibu.
Ila kaongea pointi, sijawahi kuiona sura ya mkuu wangu.
Mpenzi wangu Laika, tulikubaliana zikipita siku 3 utamleta mtoto, lakini nashangaa upo kimya sana mpaka mimi umenishtua, nimeamua nikufuate mwenyewe hapa nyumbani kwako. Yaani upo kimya, kuna kitu gani ambacho kinaendelea?
Kawambwa, kwanza kabla ya yote nashukuru kwa kunisaidia, maana mpaka sasa hivi mimi ni mzima wa afya, lakini nilivyopona nimegundua kwamba Meli ni mtoto wangu wa damu.
Unasema nini wewe? Meli ni mtoto wako?
Najua itakuwa ni vigumu sana kuniamini, lakini ukweli ndio huo. Ugonjwa wangu mimi ulikuwa ni wa kupoteza kumbukumbu, na yote hayo ni watu wamesababisha. Hivyo Meli ni mwanangu Kawambwa.
Laika, usitaki kunichanganya. Yaani kwa kitu ambacho unaniambia mimi siwezi kukuelewa kwa sababu tulishakubaliana nikikupa Meli ndani ya siku 3 utamrudisha. Leo hii unapokuja kuniambia Meli ni mtoto wako mimi siwezi kukuelewa. Alafu kingine Laika, kakaangu mimi nitamwambia nini? Kaka Loni anajua kabisa Meli amepotea. Kaka Loni akija kugundua ukweli kwa wewe nimekupatia mtoto atanielewa mimi?
Kawambwa, usinifanyie hivyo. Naomba basi uangalie na upande wangu pia. Mimi nimemisi kukaa karibu na mwanangu. Na kuhusu kaka yako, mimi nitaenda mwenyewe kumwelekeza, hivyo usijali.
Laika, sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi nakupenda sana wewe. Kitu ambacho nakuomba kutoka kwako, naomba ukamwambie kaka Loni mapema kabisa kabla hajagundua ukweli. Iko kitu ambacho utanisaidia mimi.
Kuhusu hilo usijali.
Sawa. Na vipi kuhusu mapenzi yetu?